Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena na siku nyingine tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni siku ya Ijumaa.
Leo ni Ijumaa.
Leo ni Ijumaa tarehe 7, eh?
Tarehe 5.
Tarehe 5, okay. Tarehe 5 bwana leo, na mastaa mbalimbali wameweza kututonya vitu ambavyo ni amazing kwa kweli. Na sisi kama Together Online tulisha kuahidi mwanafamilia wa Together kwamba kazi yetu ni kukusogezea vile vyote ambavyo vinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. Ilikuwa ni juzi, eh? Ilikuwa juzi juzi hapa hivi ambapo Wolper pamoja na Chidi Designer walifunga walivishana pete siku nne tano, eh?
Kama siku nne hivi zimepita au tano. Yeah.
Wamevishana pete bwana.
Yeah, kabisa sana.
Nakumbuka hiyo story, eh?
Na Together naipata sana kwa sababu tuliwaletea kile kitu kilichokuwa kinaendelea juu ya ule uhusiano, kuvishana pete nini, mambo kama yale, tuliwaletea kile kitu wanafahamu
Yani By the way, uhusiano ulikuwa ni wa ghafla sana.
sana sana, na watu wakashangaa, maswali yakawa mengi
Wakavishana pete na nini, maswali yalikuwa mengi. Jacqueline Wolper akaja akasema nachoma mambo yangu yote ya zamani na naanza upya.
ya zamani naanza. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni furaha sana kwa watu bwana. Juma Lokole pia ni mmoja kati ya watu ambao walifanya interview na kusema kwamba Chidi Design hayuko pale kumchezea Wolper. Ni kwamba yule jamaa yuko very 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 serious na anahitaji mke, na ndio maana Wolper alikuwa kwa Meja Kunta, lakini baada ya Chidi Designer kuja, jamaa akapiga zile chapuchapu zile chapuchapu, pasipo watu kujipanga, akamvisha na pete.
Wolper kweli. Yeah, okay. Kabisa.
Kwa maana yake alikuwa anafanya kama kushindania kombe hivi.
Kweli.
Kwamba bwana huyu mtoto au huyu mrembo amenipa hii nafasi, basi inabidi nisichezee.
Yeah.
Na inawezekana jamaa alikuwa anampenda toka kitambo sana na alikuwa anafuatilia, lakini ndio hivyo, labda Jacqueline Wolper alikuwa anachomoa.
Kweli.
Si unajua tena ya wanawake bwana, hadi wakupime wakufanye nini, wakuangalie kwanza.
Wakuangalie kwanza, wanakuweka kwenye majaribu kwanza, kuone vipi huyu hapo kwa na msimamo au anakuja tu nini, wale ambao wanakuja na kuondoka. Umeona vitu kama vile.
Sasa kitu kikubwa ambacho leo kimeweza kutokea asubuhi hii cha motomoto, tumeona tupite nacho tuje tukusanue, ni kwamba Chidi Designer kwanza, tukiachana na Wolper, Chidi Design jana alifanya interview na akafunguka mambo mengi sana.
Yeah. Mengi sana sana.
Yeye anasema kwamba ni kweli alimvisha pete Jacqueline Wolper kwa lengo la kumuoa.
Yeah.
Unaona, kwa sababu tunafahamu kwamba unaanzia uchumba then ndoa.
Yeah.
Sasa alimvisha pete kwa lengo la kuingia katika uchumba na baadaye atakuja muoe. Na ndio maana hata Juma Lokole alisema kwamba Chidi Design tayari alikuwa ameshaanza kuongea na wazee wa Jacqueline Wolper kule kijijini kwao Arusha kule.
Kabisa.
Sijui kijijini sijui ni mjini, lakini wako Moshi huko, au sio?
Moshi.
So Design manake alikuwa ni kwamba yuko tayari kabisa kumuoa Jacqueline Wolper, lakini jana baada ya kufanya interview anasema kwamba Jacqueline Wolper yuko very busy.
Kabisa.
Very, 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 yani very busy.
Yeah.
Anasema anatafuta pesa.
Yaani ni mwanamke fulani ambaye hapumziki, yani muda wote saa 1 mpaka saa 3 saa 4 ndo anafunga duka lake. Alafu yeye mwenyewe designer akwambia hivi mwenyewe, na mara nyingi kazi zangu nafunga saa 2 usiku narudi nyumbani. Sasa wote tunakuwa tupo busy sana. Sasa
Manake mwanamke anaingia saa 4, mwanaume anaingia saa 2.
mwanaume ingia saa 2 ya sasa hapo maisha gani sasa jamaa aseme inakuwa ni ngumu sana sisi kuendesha hata familia. Umeona?
Kwa hiyo manake Chidi Design manake inavyoonekana alikurupuka.
Alikurupuka, hakufanya utafiti wowote. Usema labda kwa amempenda yule mwanamke, lakini hakuwa ameshachukua details zake kwamba huyu hapa anaishije, anafanyeje kazi zake, unaona? Je, nikimuoa nikishamvisha pete ya uchumba hivi itakuwaje, umeona? Kwamba au nyumbani atakuwa anakuja saa ngapi? Unajua yule ni Mchaga. Alafu sikamuingilia kwenye kazi zake issue za hela.
Kweli.
Ni vigumu sana kwa sababu ka fight yeye kwanza akapata duka. Alafu leo hii uje wewe umwambie kwamba sasa funga si duka lako, ufunge si saa 11 wewe umeshafika nyumbani, inakuwa ni ngumu sana. Na hisi hapo walishindwa kuelewana.
Washindwa kuelewana.
Walishindwa kuelewana.
Huyo ni upande wa Chidi Design kwamba yeye anasema kwamba ni kutokana na mwanamke kuwa busy, kwa hiyo inaonekana atashindwa kuingia katika mahusiano. Tukaja kwa Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper yeye anasema kwanza, kitu cha kwanza amefuta picha zote.
Zile za wanavishana mapete, si manini yote zile hakuna.
Zote kaziondoa, upumbavu wote ukautoa.
Si ile message ile ujumbe mzito aliandika kwamba mimi nitachoma kiatu changu, nitakupenda mume wangu mtarajiwa nini, vyote hakuna sasa hivi, umeona?
Nitachoma sijui ambayo nikasema Kafuta zote.
Kafuta kila kitu, manake sasa mambo ni moto. Kwa anasema kwamba Chidi kwamba ise ndani ya siku 3 tumevishana pete, lakini sasa nimeona mwelekeo bana sio mzuri, mimi nimeamua tuachane. Unajua Unajua bana, vitu vya ajabu sana yani. Unajua yanadumu basi, wanakwambia Watanzania.
Yana muda basi.
Yana muda basi haya. Mbona tu tutaona, unaona? Sasa kasema kwamba yani yeye
Kumbe mimi nimerudia kile kitu ambacho alikizungumza Mwijaku, anasema kwamba some men date with the queen then leave three queens and marry Sister Mary.
Yeah.
Unaona? Lakini baadaye wanamwacha Sister Mary ndani, wanaenda tena kudate once again na Master Queen.
Actually yani Mwijaku kwa hilo bana, jamaa Watakuja wamuone ni mtu mmoja konki sana.
alikuwa sawa.
Japokuwa
Unajua alitabiri kwanza mahusiano wa Tanasha.
Yani siku tu kwanza
Tanasha kwanza na Diamond alitabiri vizuri Hayatafika mbali, na kweli wakaja wakakata kamba.
Akatabiri kwamba hayatafika mbali. Unajua yule ni wa Kigoma, anaweza hata dawa anatumia yule, anajua dawa kwamba huyu hawa hapa vipi hawa, eh? Vipi hawa watafika mbali au vipi? Kwa sababu aliongea, yani siku wanavisha picha zinasambaa mtandaoni, video ile wanavishana pete, akaandika ule ujumbe na akatukanwa, unaona? Akaambiwa si ni nini, akasema unajua bana, unapokuja kuweka wazi issue ya mahusiano, mtu anafunga ndoa hizi za mtandaoni, afu anaposti mapicha, unapokuja kukemea swala kama hilo, unaonekana wewe ndio mbaya. Lakini mimi nawaambia hakuna mtu ambaye anaweza kushauri mambo ya uhusiano kama mimi Mwijaku Hapa Tanzania.
hapa Tanzania.
Lakini leo hii, afu leo hii ameongea kama siku mbili tatu hivi zimepita nyuma. Afu leo hii tukuja kuona yeye mwenyewe anafanyia interview Chidi Designer anasema mimi nimeachana naye kabisa baada ya siku tatu kuvishana pete. Maana yeye yuko busy sana. Sasa mwanamke gani ambaye yuko busy muda wote? Umeona? Hivi kweli hapo kulikuwa kuna upendo kweli au walikuwa na test au ndio zile kiki za mtu tunaosema?
Yaani hao jamaa, Hawa jamaa bwana. Watu wanasemaga ni wapumbavu sana mastaa.
Unajua bana, watu wasema makina Chidi bana sometimes wana matatizo. Si ni mwanamke, si kwa sababu ni watu wanasema kwamba
Hao mastaa da. Unajua mastaa, yani unajua Hii yani sana bwana, kumbe ni mambo ya kipuzi.
Wanatake attention za watu sana. Ya kipuzi sana. Alafu mtu na watu wana concentrate, unajua nani yule Ya yule nani, kuna yule mdada yule msemaji sana yule yuko USA, nani Mange Kimambi, aliandika ujumbe mtaka akampongeza sana, akasema ise kwa mara kwanza sana na wengi walimpongeza sana Wolper ise bana, hem tulia sasa.
Utasubiria ndoa. Karibu story. Mange Kimambi, walitoa wengi wamepongezi.
Maana wewe unapenda sana dogo dogo, naona wamempata dogo mwingine, unaona? Akasema tulia, akaandika ujumbe mzito sana, akamwambia bana tulia sasa, tunasubiria ndoa yako nini, na akatoa ushauri pale mwingi. Alafu leo hii sasa anakuja anaanza kuongea bana, mimi nimeamua kuachana naye. Wanamuuliza waandishi wa habari kwamba je, labda inawezekana ni sababu ya wasanii kwa sababu kadeti na mastaa, umeona? Labda wale zile comment za wale mastaa ndo zimekunyima, la sema na vitu hivyo vinachangia pia. Kuna zile comment za wasanii, mara simu, unajua, mara una date, unakuwaje na Wolper. Mimi nimeona
Huyo jamaa kwa maelezo ya Juma Lokole ni kwamba alikurupuka.
Akufanya utafiti.
Yaani yeye baada tu ya kukubaliwa akamvisha na pete.
Hakujipanga hata kwamba aanze kufanya utafiti, basi asikilizie
Yani hakujipanga, yani kwamba nimekubaliwa inakuwaje sasa? Ni muangalie mwanamke. Unajua wanawake hawa ni viumbe ambavyo hata Mungu kaagiza tuishi navyo kwa akili.
Kwa akili sana.
Unaona? Kwa hiyo unaweza ukamvisha pete lakini kumbe ana mambo mengi ambayo wewe huyawezi.
Lakini wakati mwingine kujaibisha bana. Unajua ni kama kweli walikuwa serious kile kitu Na kama walikuwa watafuta kiki, alafu kweli wakafunga, wamefanya kufunga ndoa, wanakuvishana pete ya uchumba, alafu mwisho wa siku ndani ya siku 3 4 hivyo wanaachana tena, inakuwa ni aibu sana.
Aibu. Aibu kubwa. Aibu sana.
Sana.
Aibu
Hivyo unakuja unaonekanaje kwa watu? Unajua tena kibaya zaidi sasa hizi waga wanazifanyia mtandaoni. Mwijaku alisema kabisa, haya mambo ya mtandaoni haya. Mnafungia simu na vishana upete si za uchumba mtandaoni. Sio poa. Bora wangefanya tu ni siri yao, umeona?
Ili kama ni kuachana, waachanie huko huko.
Hata kukiachana watu wasijue kinachoendelea ni nini. Lakini sasa leo hii umetangaza kwa watu, wakajua, video zikasambaa, akaandika ujumbe hivi, nakupenda mume wangu, si nini, unajua vitu kama vile.
Ujumbe mrefu.
Mrefu sana. Alafu mwisho wa siku hata wiki haijakata sasa. Mahusiano yameishia hapo. Alafu kila mtu anaanza kuchukua time yake.
Da.
Unaona?
Aisee, mambo ni mengi.
Hatari sana.
Mambo ni mengi.
Unaona boa sana sometimes. Kwa mimi nahisi ndio maana hata kina Wema kuongea kitu chochote. Wema alisema alimpongeza bana.
Wema wote, yani wote mastaa karibia wote walimpongeza sana.
Walimpongeza bana. Mzee mwenzangu hongera sana.
Mzee mwenzangu hongera sana bwana.
Kitu kama kile, umeona?
Kwa yani mambo ni mengi.
Waliamini kama kweli kile kitu ni cha ukweli.
Waliamini watu.
Kwa sababu hata analia, lakini watafiti wa mambo kipindi tu wanaanza ile wanavisha pete afu wanaenda kunani kubusu, wanajibusu, Kujikisi, afu wanakavyo wanaficha midomo zile, wanaweka hivi mikono asionekane fresh.
Kukisiana.
Watu wakasema hivi kweli iko serious au ni kiki tu hawa? Umeona? Kwa watu wakaanza kudoubt kuanzia siku hiyo mpaka leo tunakuja kuona Chidi Designer anasema bana, mimi nimeachana naye.
Unaona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini.